Subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. صدق الله العلي العظيم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akina mama kama wanasikia sauti wapige salawati. Akina baba wanatuvunja moyo sana. Mnasikia salawat na mpigi salawat? Astaghfirullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Waajil farajahum wala an a'daahum ajma'ina insha Allah. Naam. Alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufika Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Nadhani Sheikh Muhammad alijaribu kuzungumzia khairun min alfi shahr tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha min kulli amr katika usiku iliyopita. Leo tunataka tuzungumze kuhusiana na our, tuwezi kuita our dear friend but our long life companion. Nani anajua long life companion wako ni nani? Kuna baadhi wanainua huko mwisho kabisa, wanainua mkono yao wanasema ni wake zetu. Sijaongelea kina mama, msione wakiinua mkono huko nyuma, ni kutoka wanaume. Sasa lakini kwa ukweli our long life companion si mtu mwingine beside Shetani Rajim, si ndio? Ni kweli tangu tuzaliwe tuko na shetani mpaka dakika mwisho anajaribu kutuingiza box yake, na hiyo box yake ni moto, inaitwa Jahannam. Ama nadanganya? Kama nakosea pigeni salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Naweza kuwa nakosea, si ndio? Shetani ndio ni adui wetu katika Qur'ani, katika watu wenye very specific Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama pinpoint as adu fattakhidhuhu adua ni shetani. Shetani amejulikana katika Qur'ani kama adui wetu, lakini haingiani na hikma, haingiani na akili, haingiani na busara na haingiani na kupiga salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sisi adui wetu mwenye tayari tushaambiwa ni adui wetu, tusimjue. Shetani mara ya kwanza kabisa tukimsikia katika Qur'an, unajua kuna design mbili za kusoma Qur'an. Mimi nilikuwa sijui, nilikuja kujua saa zile tulikuja Kenya. Design yenye zenye ziko huku Kenya kusoma Qur'an, kuna wale wenye wanasoma juzuu na kuna wale wenye wanasoma Qur'ani. Sasa huko Iran ukisikia mtu amesema nimesoma baka juzuu fulani, anamaanisha amehifadhi. Yaani uko umefika Qur'ani wapi? Anasema mimi nimefika Suratun Nisa. Ukisikia mtu amefika Suratun Nisa, amehifadhi Suratun Nisa. We are fine. Naam. Lakini huku nilikuja kujua kwamba mtu anaweza kusema amefika tuseme hata sura fulani, lakini anamaanisha sio hifdhi bali ni tilawa. Yaani vile anasoma tu Qur'ani amefika hiyo sura ama hiyo page. Sasa kawaida mtu akianza mwanzo takriban akifika peji ya 6 katika Qur'ani, hizi standards za Uthman Taha. Uthman Taha ni hizi zenye zinatumika na kama umeenda huko Saudia ama unapatiwa zawadi kutoka Iran, kawaida nchi mingi sana wanatumia hii system ya Uthman Taha. Lakini kuna khat zingine zinatumika za Kihindi, hizo pia ziko. Sasa hiyo system yao sijui, lakini kwa hizi ni peji ya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza opening ya hii story, inasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza malaika, mimi nataka niweke baadhi ya viumbe katika hii ardhi. Malaika wanaume viumbe vya nuru wakasema, ya Allah, kwa nini unaweka viumbe ambavyo badala ya kufanya tasbih kama sisi, ibada kama sisi, wataenda huko katika ardhi wamwage damu, wauane, wapigane, wafanye ufisadi, wafanye dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu aje? Inni a'lamu ma la, kwa ukweli mimi najua kitu ambacho nyinyi hamjui. Even though baadhi ya watu saa zingine wakisoma hizi aya wanakuwa shocked, wanasema tukiangalia ulimwengu tunaona, lakini hao malaika walikuwa wadanganyi. Mkiona Hitler, mkiona ule leopard kutoka Belgium, mkiona Saddam Hussein, ukiona kina Obama na hao wengine na kina Bush na Tony Blair venye wameua watu, utaona kweli kuna fisadi, kweli watu wanauliwa bila kukuwa na makosa, watoto, akina mama, wazee. Lakini Mwenyezi Mungu alisema inni a'lamu ma la ta'lamun. Hiyo si point yetu ya story. Story inaanza kushikia hapa hivi kasi. Mwenyezi Mungu anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Na Mwenyezi Mungu akafundisha Nabiullah Adam baadhi ya kalimatu, malaika walikuwa wajui hizi kalimatu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kama kweli nyinyi mnajua zaidi kushinda huyu kiumbe ambacho nimekiumba, yani binadamu, semeni. Baadhi wanasema ni nuru za Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Malaika walikuwa wanaziona lakini walikuwa hawazitambui jina zao, wanaona tu nuru kando ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Na baadhi wanasema ni jina za wanyama na kadhalika, yenye saa zingine ukiangalia hai make sense kama hii nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakasema tujui, lakini Nabiullah Adam akaulizwa akasema mimi najua, akajibu. Ndio akaona kiumbe hii Nabiullah Adam anajua zaidi kutushinda. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ameonyesha kazi yenye amefanya, akamwambia malaika, Nabiullah akamwambia qala ya Adam ambihum bi asma'ihim falamma anbahum bi asma'ihim qala lam aqul inni a'lamu ghaiba as-samawati, mimi najua ghaibi ya Mwenyezi Mungu anasema ghaibi ya samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Hapa sasa wa idh qala rabbu wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Shetani kisa chake ni kisa muhimu sana kwetu, bilkhusus waumini. Kwetu bilkhusus waumini. Shetani si mtu mushrik, sio Firaun enye alianza kuanzia day one kwenda njia makosa, sio Namrud. Shetani ni kiumbe ambacho kiliabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 6000 years. Wewe usifikirie vile unakuja hapa Lailatul Qadr kila mwaka, alhamdulillah, unapata taufik ziara Ashura, unafanya ile ibada, unafanya ile ibada, unaweza kushinda shetani katika ibada yake 6000 years. 2000 sijui akikuwa katika sajda, 2000 akiwa katika rukuu, 2000 akiwa katika qiyam. Na si hizi miaka zetu. Wewe unaweza kumshinda shetani katika ibada hiyo? Ibada hawezi. Inamaanisha pia possibility ya wewe kupotea pia ni kubwa zaidi kushinda yeye. Possibility yetu sisi kupotea ni kubwa zaidi kushinda shetani. Illa ma rahima rabbi, ila wale wenye Mwenyezi Mungu amepatia rehema yake. Kwa kupitia rehema yake tunaweza kujua na kukosa kufuata footsteps za shetani, si ndio?
Unajua shetani huwa anatuona kama kuku, anatuwekea nini? Sheikh, ile kitu yenye kuku anapatiwa hivi akivutwa kwa ndani ya nyumba inaitwaje? Eh? Punje. Mahindi, punje, bora tu kuku ataingia ndani ya nyumba ya jirani, alafu atapotea hapo. Anasema siku ya Idi inafika na mtu hana fomu, na jirani kuku yake inanyeshewa kila siku. Kwa nini hivyo? Dhulma kubwa sana, wacha tusaidie kuku wa jirani. Lakini hii maneno sisi tufanye, si ni waumini inshallah, si ndio? Kama si ni waumini tupige salawati. Sasa kuna umuhimu sana sisi tujue huyu shetani ni nani, kwa sababu tukifuatilia vizuri, shetani anatumia mbinu zake tofauti tofauti kufanya nini? Kuweza kutuvuta sisi kwa hiyo njia yenye yeye ameenda. Kwa sababu si tukiangalia hii aya ya Qur'an ni kama Mwenyezi Mungu, ushaikuona unaenda job, Uko chini ya CV unaandika reference, si ndio? Kwa reference ukiandika hapo unasema mtu fulani ananijua, ananijua. Malaika wanasema wakiangalia based on experience na vile wanaonaona hao binadamu vile wanakaa kutoka mbali, wanasema watu watapotea. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hapana. Mwenyezi Mungu anatuvauchia, anasema msikuwe na wasiwasi, mimi najua baadhi ya vitu nyinyi hamjui. Sasa unajua hii ni vita kubwa sana baina yetu na shetani. Shetani anajaribu kuconvince Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba vile yeye alikataa kusujudu, yeye bado ni bora zaidi kushinda sisi. Na sisi tukiingia hiyo box ya shetani ni kama tunaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, astaghfirullah, naudhu billah, shetani yuko right. Lakini sisi tutaki kufanya hivyo. That's why tunajitahidi na ibada na elimu, kwa sababu huwezi kupigana na mtu bila kumjua, bila strategy, bila mpango. Utaingia mahali usikie ching chwang, kumbe kuna bunduki, hata si karate. Kweli umeona movie mingi sana, nafikiria kila mtu ukimfanyia hivi fwa, yeye iko tum, hiyo ni risasi. Naam, shetani anataka si tupotee, lakini sisi tunataka tufurahishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupigana na shetani na kukosa kumfuata. Ndio tunasoma hiyo ni Suratul Baqara. Katika Suratul Kahf ndio unasikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Je, mimi mnachukua shetani na watoto wake ama kizazi chake kama marafiki, kama watu ambao mnawafuata na mnaniwacha mimi? Na kwa ukweli hao ni adui wenu. Nyinyi mnafuata adui wenu, mnakubali awapoteze? Kama mnakubali semeni hamkubali, kama mnakataa pigeni salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Unaona vile sauti ya salawati ikibadilika inamaanisha watu wa kuelekea pepo ni kama usingizi inawapata. Lakini msikuwe na wasiwasi, tunaenda pamoja, tutakuwa tukiitana polepole. Mtu wa mwisho uko wapi? Inshallah tutafika huko pamoja janna. Naam, shetani ni adui wetu. Ni muhimu tujue baadhi ya mbinu za shetani. Leo tumesoma dua Kumail. Tumesoma dua. Katika dua Kumail kuna kipengele kinasema hivi: fagharrani bima ahwa wa as'adahu ala dhalikal fadha. Inasema kwamba shetani aliweza kunidanganya, akaweza kunikoni, lakini hakunikoni na kitu yenye sipendi. Unaona wao watu wenye wana kidnap watoto. Kuna mtu hapa ana smile, sijui sasa ashai kukidnapiwa ama ni aje?
Watu hawa wanaenda kupatia watoto vitu ambavyo wanapenda. Unaona mtoto anapatiwa switi. Hata tukiwa watoto tulikuwa tunaambia mtu akikupatia switi barabarani unafanya nini? Hizi vitu mzuri zenye sisi tunapenda, hatari ndio ziko hapo. Katika hii sura bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kwa ukweli mali, watoto ni katika pambo katika hii ulimwengu, lakini baqiyatu salihat khairun laka. Sasa shetani anaweza kutumia aje hii njia ya lollipop kutupoteza? Kuna hadithi inasema siku ya kiyama kile kitu ambacho unakipenda ndio utakuwa nini mahshur nacho. Kama wewe unapenda hata jiwe sana, siku ya kiyama unaweza kuta wewe umekuwa mahshur na hicho jiwe, hiyo jiwe. Unapenda Qurani, unakuwa mahshur na Qurani. Unapenda Ahlul Bait, utakuwa mahshur na Ahlul Bait. Unapenda Cristiano Ronaldo, mtakuwa mahshur na Cristiano Ronaldo, si ndio? Watu wa Messi wanasema tusisahaulike, hata nyinyi mtapata mtu wenu. Hiyo level ya mapenzi yenye mnaweka siku ya kiyama ndio utajua inaweza kupeleka mahali pazuri na mahali pabaya. Sasa shetani anatumia njia ya sisi vitu ambavyo tunavipenda. Wewe unaweza kuwa unapenda ibada, shetani anasema ha, unapenda ibada, wacha nikuonyeshe. Anatafuta njia, mbinu kupitia ibada. Kuna kisa sijui ni maarufu ama si maarufu. Kama nikitaja mmekuwa mmeisikia ni maarufu, kama mjawahi kusikia sio maarufu. Inasema hivi, kuna katika watu wa Banu Israil, katika watu ambao Banu Israil walikuwa kuna watu wazuri na watu wabaya, walikuwa kuna mitume na wako na watu waumini wenye wanafanya ibada, na kuna watu mashetani wakubwa sana wenye waliua hao hao mitume wao, kama Nabiullah Isa. Unaona hao watu wenye walijaribu kumsumbua na walikuwa wamemshikania hao Banu Israil bado. Hata Nabiullah Yahya, Nabiullah Zakaria, na hata katika Qur'an wanasema nyinyi kwa nini mnaua mitume bighairi alhaq. Sasa huyu abid wa Bani Israil alikuwa anapiga ibada bila ile kitu inaitwa huruma. Saumu, swala, saumu, swala, tahajjud. Sasa sheitani wakajaribu kidogo kumzubaisha, kumtoa, kumpoteza. Wakaona hey, huyu mtu hata hana time ya vitu zingine, hayuko Instagram, hayuko TikTok, hata hana simu, hata mulika mwizi pia hana. Leo nilikuwa niko mahali kuna madhe fulani alikuwa kuna mulika mwizi, aliangalia mulika mwizi zaidi mimi kuangalia simu yangu. Yangu ni smart, labda alikuwa anasubiri M-Pesa, sijui, lakini sikumuuliza. Sasa shetani wakasema tufanye nini? Wakaketi mkutano. Unajua mashetani pia wanaketi mkutano, wakiona mtu huyu hawezi perform. Unaona kama watu wenye wanafanya kazi bank, eh? Kama ufai uperform hii biashara inapatiwa mtu mwingine mwenye anaweza kuperform, mwenye anaweza kuseal the deal. Mashetani wakaketi wakaambiana, mkubwa akasema itakuwaje huyu jamaa tunatakana tumwangushe. Wakafikiria, wakafikiria, mmoja akasema msiwe na wasiwasi, msiwe, I have a way. Kweli eh? Akasema wacheni, angalieni vile mimi nitafanya. Akasema sawa. Shetani akaenda katika mashetani. Sasa nikisema shetani si ule mmoja wao, kwa sababu Qur'an pia imesema wadhuriyata, si ndio? So shetani sio huyu mmoja tu, wako wengi. Na hata katika Qur'ani pia inasema shaitanul insi wal jin. Ndio baadhi ya ulama wanasema ukisikia shetani amefungiwa na rafiki yako umuone katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fikiria mara mbili, si ndio? Ogopa huyo rafiki sana kama mwezi mtukufu haumuoni na yuko msikitini. Naam. Sasa shetani akaenda akakaa tu kando huyo abid, hata hakumzungumzisha. Alienda tu saumu, Ibada. Huyu Abid kidogo alikuwa anapumzika kidogo, nusu saa 40 minutes, analala anaekelea macho, alafu anaamka anakuwa anapiga power nap kama watu ile laini ya nyuma. Anapiga power nap, alafu anarudi anaendelea na ibada. Anapiga ibada saumu, ka power nap, anarudi tena ibada. Lakini shetani alikuwa mfululizo ameshikanisha ibada. Saumu anakula tu kidogo, hata akifuturu. Akiswali anaswali kama ameshikanisha, akilia, khudhu, khushu zote ameshikanisha. Wakakuwa nenda hivyo. Huyo Abid akaona ya astaghfirullah, inakuwaje huyu mtu anapita tu hivi na ibada na mimi ndo ni Abid? Akasema mimi kwa sababu ni Abid na mimi si mtu hivyo hivyo, wacha nimuulize, labda yuko na siri yake yenye uko anaweza kunifundisha hiyo siri, na mimi kupitia hiyo siri pia nipate nguvu ya ibada. Akasubiri hivi saa zile kidogo, anataka huyu shetani anataka kufuturu. Akamwambia, unaweza kunipatia dakika 2 tu nipatie advice, inakuwaje wewe uko na kudra na nguvu na moyo ya ibada hivi? Akasema, akaanza kulia. Akasema, mimi nikikwambia hii si njia ya kawaida, lakini mimi naweza, kwa sababu wewe ni abid, nitakufundisha hii njia. Akilia, machozi yatiririka. Shetani anakupiga hidaya, lakini ni reverse. Akasema sasa, unajua mimi nilikuwa ni mtu wa kawaida. Kuna siku tena anapiga hivyo, analia zaidi. Akasema wacha tu nikwambie, kuna siku mimi nilipotea kidogo. Kuna mama yuko mahali fulani, mahali asaf mimi nikafanya zinaa. Sasa lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akanipatia hidayah. Sasa sasa mimi na swali nikikumbuka navunjika moyo sana. Nalia. Napata nguvu ya ibada. Naendelea. Sasa mimi nakuadvise. Huyo mama yuko street number fulani, room number fulani, na bei ni hii. Usikuwa na wasiwasi, hiyo bei tutakuangalia kando. Mwambia Sheikh. Kusema lakini ni haramu. Mwambia hebu ona. Ushaikuona ndege ya juu lakini. Anasema kuona ndege zile nataka kupaa. Kusema Abid anaitikia hapo hivyo akikuwa akishangaa hizi hikma za maubado wengine. Akasema ukitaka ndege ikitaka kupaa huwa haipai tu hivi mara moja. Huwa ina dive in alafu inaenda juu. Si ndio? Sasa inabidi wewe kidogo ufanye kama dhambi ndio upate upande juu zaidi vizuri, si ndio? Hata kama wewe kama unataka kwa mlima gari unaendesha, si ndio? Unatakana ushuke kidogo uongeze speed ndio kama hapa hivi ipande juu vizuri, si ndio? Hata unaweza kupanda na gia ya juu kabisa kwa sababu umekuja na speed, si ndio? Ama nadanganya? Akasema kadhambi tu kadogo cha unapanda juu. Abid akasema, oh, ni kama we don't have any other way. Hii ibada tunaipenda. Sasa inabidi kwa ajili ya ibada hata mimi nipate hiyo kitu ya. Akaenda huko akabisha ta ta ta. Huyu ni Abid anajulikana. Kila mtu anamjua. Kufunguliwa mlango, huyu mama akamjua Abid. Akamwambia, unataka nini hapa? Nini ndio imekuleta hapa Abid? Akasema mimi ndo ni customer. Nimetumwa hapa hivi hivi hivi. Akamwangalia, akafikiria, akamwambia Abid, wacha nikwambie kitu. Mtu asikudanganye, mimi biashara nimefanya muda mrefu sana. Na si biashara yenye watu tu wana kutoka hii wanaamka wanafanya ibada.
Hii ni biashara ya ukienda umeenda, si ndio? Umeenda kama umepotea. Akasema fanya hivi, mimi nashuku huyo abid mwenzako mwenye kwa mnafanya naye ibada ni nani? Ni shetani anakudanganya. Kwa sababu mimi sijui mtu, kwanza sijakuwa na customer kama huyo. Pili, sio kawaida. Wacha tu nikupatie free advice. Kama kweli utamkuta hapo, we rudi, mi bado biashara inaendelea, tufungi job, tunafanya kazi 24 hours, bora pesa. Abid akasema kweli eh. Kurudi akakuta shetani hayuko, kwa sababu njama yake ilikuwa imepatikana ama imejulikana. Ndo baadaye inasemekana mama huyu vile alisaidia huyu Abid, naye pia akapatwa na roho ya imani, akafanya tauba na baada muda akafa. Ndo hata katika mitume wa siku hizo akaambiwa enda umfuatilie huyu mama, ni mama mwenye alisaidia katika maabid wetu. Sasa the point ni nini? Fagharrani bima ahwa. Shetani unatakana uangalie vizuri kitu yenye unakipenda. Make a list vitu zenye unazipenda, hata kama ni Ahlul Bait. Shetani anaweza kutumia tu hiyo njia ya Ahlul Bait kukupoteza. Unaona hii ibada yenye tunafanya ni katika hijabul akbar, katika hijab, yani pazia kubwa yenye inatuzuia sisi tufikie Mwenyezi Mungu. Wewe ukitoka katika hii ibada kwa sababu unajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivi na hivi, unakuwa na attitude ya kudemand kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unisamehe. Unakuwa na attitude ya kufanya nini? Kuona wewe ni bora zaidi kushinda mwenzako mwenye amelala usiku mzima katika hii Lailatul Qadr. Unakuwa na attitude, unaona kwamba wewe ni bora zaidi kushinda ule Mkristo, ni bora zaidi kushinda huyu na huyu na ule. Si hata sisi tunaona baadhi ya wenzetu wenye wanalia sana kwa ajili ya Imam Hussein, lakini unaona kwa sababu yuko na attitude, anaona Imam Hussein yuko naye, inamfunga macho kuona, haoni makosa zake zingine, akisema Imam Hussein atanipitisha, niko na ticket ya kupita tu. Imam Ali, mapenzi ya Imam Ali ni ticket ya kupita kuingia tu peponi, lakini vitu zake zingine angalie vizuri. Usifikirie shetani amezubaa. Shetani yuko macho, anaangalia vitu ambavyo unavipenda. Katika mashehe huko Qum wanatuhadithia, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Katika mashehe wanatuhadithia huko Qum ya kwamba kuna shekhe alikuwa mgonjwa. Ukiwa mgonjwa na kuna mkisoma vitabu vya Ayatullah Sistani ama maraji wengine, katika Ahkamul Amwat kuna kesi fulani inaitwa nini, almuhtadhir, ama watu wenye sasa wanakata roho. Kuna wanasema mwekee saidi ya kibla, wasomeni sura fulani na fulani, nafanyeni baadhi ya vitu. Sasa huyu shekhe alikuwa ni mgonjwa, wenzake wakaona huyu ni kama hatatoboa usiku huu na atakufa. Sasa ni kama homa imempanda, hali yake si mzuri, fever iko juu. Wakaona hapana, huyu wacha tumweke kama amelala kibla, tuanze kumsomea Qur'ani na tukimfanyia nini? Talqin. Talqin ni nini? Unaambia mtu hizi dakika zake za mwisho, sema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wanasema ni muhimu sana mtu akate roho kama amesema shahadatain tena. Na unaweza kujua saa zingine baadhi ya wanasema kuna baadhi ya watu ni wazuri sana, lakini ulimi inakataa kusema shahadatain dakika ya mwisho, na huwa si alama mzuri. Sasa huyu shekhe ni shekhe mzuri, ni mtu anamjua, ni mtu wa ibada. Wanasema wamemsomea Qur'ani nini, wakaona sasa huyu ni dakika zake za mwisho, ni kama anataka kukata roho. Akamwambia, ewe fulan bin fulan, sema shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Anasema lakini hao wanamwambia ataje hivyo, lakini kitu anarudia anasema nini? Usivunje, sitasema. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah, usivunje, sitasema. Mara kadhaa wakaona inna lillahi, huyu rafiki yetu ni kama anakufa bila shahada na ni shekhe. Wakawa wameshtuka sana. Sasa wanajitahidi tu, yeye naye akiambiwa anasema usivunje, sitasema. Mara kadhaa hivyo Baadaye alhamdulillah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu mtu huyu hakukata roho. Baada ya kuwa amepona, walikuwa na wenzake. Kitu ya kwanza kabisa yenye alipona, akaambia mtu, nileteni nyundo. Nyundo kwa Kiingereza niliambiwa inaitwa hammer. Ni kitu unapigia hivi msumari. Akasema nileteni nyundo na mnileteni, unaona ile saa, unaona wazee wa kitambo walikuwa na ile saa yao ya kuzungusha hivi krr, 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 alafu inaruka krr, hizo za kitambo. Akasema nileteni ile saa. Hizo saa zilikuwa zitumii betri. Wairani wanasema walikuwa wanaikuku, waikuku yani wanaizungusha baka inakuwa. Kuna wazee wana smile wanakumbuka hizo saa za kitambo. Majira, aha, saa za majira. Akasema nileteni hiyo saa. Akaletewa, akaivunja pa. Wakamuuliza, wewe shekhe, rafiki yetu, si tunakwambia useme shahada, hausemi shahada. Unaamka kitu ya kwanza unavunja tu saa. Na zile ulikuwa dakika mwisho tunakwambia unasema usivunje, sitasema usivunje. Akasema mimi nilikuwa katika sakarati maut, kweli nilikuwa nakata roho. Sasa kwa hizo dakika za mwisho shetani akanijia, akashikilia hii saa. Hii saa mimi naithamini sana kwa sababu hii saa ndio ilikuwa inaniamsha qiyamul layl. Hata siipendi kwa sababu ni saa ama iko na thamani, hapana. Mimi napenda hii saa kwa sababu inaniamsha qiyamul layl, inaniamsha ni swale salatul layl, nifanye ibada. Sasa bila hii saa mimi ndaamkaje kukesha usiku? Usingizi yangu labda ni nzito. Sasa mimi nyinyi mnaniambia sema shahada, naangalia hii saa naona shetani ameshikilia nini? Nyundo na saa yangu, anasema ndavunja ukisema. Sasa usivunje please bwana. Hii saa inaniamsha tahajjud. Sasa unasikia watu wanasema piga shahada, wewe unasema usivunje please bwana, eh? Sitasema. Sasa ndo anasema, nikasema kumbe hii saa niliweka mapenzi kubwa sana katika hii saa, nikisahau hii saa ni tools, hii saa ni wasila tu ya kawaida ya kuniamsha. Niliweka imani kubwa sana na mapenzi katika hii kitu. Sasa we unatakikana uangalie vitu ambavyo unapenda. Saizi Sheikh Muhammad juzi alizungumzia kuhusiana na Waqia Jamal. Wanasema Abdullah bin Zubair, kuna nadhani kutoka Imam Ali ama katika masahaba, anasema Zubair kana minna, Zubair alikuwa ni katika sisi watu wa Ahlul Bait, mpaka akapata huyu mtoto wake mwenye anaitwa nani? Abdullah. Huyu kijana alivuruga mzee wake mpaka mzee wake akatoka katika njia ya Ahlul Bait, na ni katika watu wenye walitajwa vizuri siku za Mtume, mpaka mwisho wake akaweza kumpush mzee mpaka wakapigana na Imam Ali katika vita vya Jamal. Tuchunge sana watu ambao tunapenda, wake zetu, watoto wetu, pesa, gari, waume wetu, marafiki. Unaweza kuta huyo huyo ndo ni mtu mwenye shetani atatumia kukupoteza. Hii ni njama moja ya shetani. Tulikuwa tunatumia saa gani Sheikh? Tushavunja salawat. Tusisema niko na dakika mbili hivi tatu zingine, si ndio? Kama niko na hizo dakika mpige salawat. Katika vitu ambavyo vilipeleka shetani apotee na afike mahali penye amefika. Unasikia katika Qur'ani inasema nini? Wastakbara, wastakbara wa kana minal kafirin. Wastakbara wa kana minal. Unajua vile sisi tunajiangalia, wanasema istifal katika Kiarabu, kabir ni kubwa, istifal ni kujifanya mkubwa, yani takabur. Shetani aliingiwa na arrogance, aliingia na ukiburi. Aliona kwamba yeye ibada yake ndio imemweka juu kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua vile mahali penye anakuweka, si wewe. Hakuna kitu chako chenye unakifanya tu hivi vya kawaida ndio inakupatia cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yes, Mwenyezi Mungu kuna mitihani anakupatia. Kuna vitu tulizungumzia juzi kama takwa ziko na athari, lakini wewe hauna chochote. Mungu ndo amekupatia hayat na mwenyewe ndo anaweza kukichukua, ndo akupatia kudra ya elimu na kufikiria na anaweza kukichukua. Amekupatia uwezo wa ibada, fursa ya ibada na anaweza kukichukua. Sasa wewe unaweza kwenda kukompea kitu ambacho ni tunasema ni cha deni na mtu mwenye na mwingine cha deni. Unaweza? Mimi naweza kuja kukompea imani yako yenye Mwenyezi Mungu amenipatia na imani yako yenye Mwenyezi Mungu amekupatia. Mwenye amenipatia naweza kuichukua anytime. Lakini shetani aliona hapana, aliona ni kama amefika hapa kwa ajili ya yake mwenyewe. Na pia Karun pia ndo anasema nimefika mahali penye nimefika kwa sababu ya ilmun indi ama kitu kama hicho, kwa sababu ya elimu yake na kudra yake. Kuna mabilionea huko nje wanafikiria hao ni miungu chini ya maji, kwa sababu hao wanaona kwamba wanaona hizi wealth, hii mahali penye amefika ni kwa sababu ya akili yao na fikra yao. Even though siku hizi ma researchers wanasema kuna kitu inaitwa bahati. Ukiangalia mabilionaires wengi sana wenye wako, kuna percentage kubwa sana ya kitu inaitwa bahati ndio amefika hapo. Kwa sababu anasema huyo huyo bilionea kama leo angeanza kazi hangeweza kutoboa kama hizo siku zingine, kwa sababu hizo siku market ilikuwa inakubali kitu kama hicho. Kama saizi yana mtu anataka kutengeza Windows zingine, saizi ni ngumu sana, watu tayari kuna Windows zingine ziko nini, competition ni ngumu sana. Lakini siku hizo kwa sababu dunia ilikuwa katika transition kutoka IBM, kutoka codes zenye ziko hivyo, anakuja Windows, unaona alipata opportunity, market ilikuwa inakubali. Ama kuna wengine waliweza kupata deals za mines kitambo sana, ndio baadaye wakaweza kufaidika. Sio kila kitu kwa sababu bilionea ni akili yake. Kuna vitu mingi sana zimeingiana. Huyo bilionea angekuwa nchi nyingine hangeweza kufika mahali penye yuko, si akili yake. Zingine Mwenyezi Mungu anakupatia hiyo kitu, ndio ni mtihani yako, na shetani anaweza kukutumia pia katika njia ya kukupoteza. Ni muhimu sana. Kuna shairi ya Kifursi, wacha nimalizie nayo, ni katika shairi zenye huwa nazipenda. Inasema, olam hame hicho khalq olam hame hich ey hich baraye hich be hich mapich. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Olam hame hicho, hii ulimwengu yote is nothing, si ndio? Hii ulimwengu mbele ya kudra ya Mwenyezi Mungu bila shaka is nothing. Khalq olam hame hich, sisi viumbe vya ulimwengu pia we are also nothing, si ndio? Ei hich baraye hich be hich mapich, ewe nothing, usiende kusumbuana na nothing, yani ulimwengu for nothing. Kwa hiyo kitu yote yenye tuko saizi hii we have nothing, si ndio? Hata ukuwe bilionea aje, wanasema bilionea hata akuwe bilionea aje, hata akilala kwa kitanda ya mita 6 usingizi yake na mtu mwenye analala kwa mawe amechoka ni moja, si ndio? Atalala tu mahali penye mwili yake inaanzia na inaishia. Akuwe bilionea aje, azikuvaa nguo 10, atavaa tu hiyo nguo moja size yenye unavaa. Yes, labda quality ndio ikuwe tofauti, handmade, sijui nini, vitu kama hizo. Lakini size ya nguo yenye atavaa, labda hata mimi mwenye alhamdulillah niko na neema zangu, katika size ya kitambaa yenye natumia nimpite, si ndio? Kuna watu huko chini, sitaji town, wanaweza kumshinda katika kushukisha mpunga, na yeye ni bilionea, kwa sababu bilionea anaweza kula zaidi kushinda. Na kuna vitu vingine pia huyo bilionea hana tofauti na sisi, ni status, kwa sababu yuko na access to baadhi ya vitu zenye anaweza kupata labda haraka zaidi kutushinda, ndo tumempatia hiyo status. Lakini in reality we are nothing, living in nothing, fighting for nothing. Ndo shairi inasema let's not fight for nothing. Kama unataka kupigania kitu, fuatilia something, and there is only one thing in this world, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inshallah katika usiku huu tukumbukane sana katika dua. Mwenyezi Mungu atupatie maghfira vile ametuahidi, atakabalie dua zetu. Kama kuna mgonjwa baina yetu, kuna baadhi ya waumini wametuomba tuwakumbuke katika dua. Inshallah Sheikh Mahdi atatuelekeza na maniujibu tukimaliza lecture baada ya ziara ya Imam Hussein fi Lailatul Qadr. Tuwakumbuke katika dua hawa watu wenye wametuomba dua hususan. Pili, kama mtu yuko na haja zake, inshallah Mwenyezi Mungu atakabalia haja zake. Na pia tusikuwe tunaomba Mwenyezi Mungu bila amal. Wanasema mtu mwenye anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila vitendo ni kama mtu mwenye anataka kurusha mshale bila kukuwa na hii kitu ya uta. Utakuwa unarusha, hiyo ni mkuki tena, sio mshale, na saizi yake inakataa, unajua hiyo, si ndio? So ni muhimu sana kama unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukuwe na plan pia. Unataka ya Allah upite labda ugraduate mwaka huu, soma. Unataka uoe mwaka huu, ongea na mashehe. Si tuna direct. Unajua watu vijana wanapoteaga huko nje. Ama unataka kuolewa pia, ongea na mashehe. Muhimu sana. Na kama ushapata mtu, mlete kwa shekhe. Usikuwa unajificha huko, unaweza kuta ni mfuasi wa shekhe mwenye shekhe anajua kijana ama msichana anahitaji dua mingi sana. So ni muhimu sana umlete kwa shekhe. Naam. So kujipanga ni muhimu sana katika hiyo ibada. Mwenyezi Mungu atupatie taufiki ya ziara Imam Hussein na Ahlul Bait inshallah. Mwenyezi Mungu atupatie taufiki ya kwenda haji mwaka huu inshallah, wa fi kulli am. Mwenyezi Mungu atupatie watoto wazuri, na kama tuko na watoto wazuri tayari aongeze katika uzuri wao inshallah. Mwenyezi Mungu kama tuko katika ndoa inshallah aifanye ndoa yetu iko katika ndoa zenye ziko na sakina na utulivu, na kama ziko na sakina na utulivu aongeze sakina na utulivu pia katika hizo ndoa inshallah. Mwenyezi Mungu atupatie elimu yenye ni nafi, elimu yenye itatupeleka katika njia yenye sahihi na kutudumisha katika njia ya Ahlul Bait inshallah. Inshallah kama wazazi wetu wako hai, Mwenyezi Mungu atupatie taufiki ya kuwafanyia khidma, na kama hawako hai, Mwenyezi Mungu atupatie taufiki ya kuwakumbuka katika maombi inshallah. Inshallah mwaka huu iwe ndio ni mwaka wetu wa mwisho bila kumuona al-Imam Sahibul Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala faraju sharif, na inshallah atupatanishe na atuandae baka, na kama sio mwaka huu atupatie taufiki ya kuweza kuwa tumejiandaa kwa ajili yake insha Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.